Nitaje jina la pili au niache? Naitwa Stella Aroko. Bwana Yesu asifiwe. Aroko. Ni watu wa Musoma, Mjaluo pekee niliyookoka na mpenda Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Nami namshukuru Mungu, namshukuru sana kwa kibali kwa ajili ya siku hii ya leo, kwa sababu nimesimama mbele yenu kwa neema yake tu, na namshukuru mchungaji pia kwa kuniamini kwamba leo nisimame. Asante sana kwa maombi yako, ninashukuru kwa sababu kila siku ninaonekana ni mpya. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Ukikaa kwa Bwana Yesu ni raha sana, ukimtegemea Mungu ni raha sana. Kila kitu ukimtanguliza Bwana Yesu ni raha. Hata kama unauziwa, lakini nasema mbona mimi nina Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ukimwacha Mungu pembeni, mimi hapa sasa hivi umri nitaonekana kama niko kama mama Jema. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiwa na Bwana Yesu, kila siku unaonekana una miaka 20. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa sababu kuna mtu anakusafisha. Mimi siku moja nilikuwa ninatembea barabarani, kidogo wa bajaji akaniuliza, unaenda? Sikujibu, ila nilisikia, sikujibu makusudi. Sista, vipi unaenda? Nikamkazia macho, kaona huyu ana matatizo, samahani, eti unaenda? Nikasema rudia sentensi yako ya kwanza, ninaitaka sentensi nyingine. Nimesema sista, vipi unaenda? Nikasema unaona mimi nafanana kuwa sista eh? Samahani. Nikasema ukiwa kwenye biashara uwe na lugha ya kibiashara, ndipo utapata wateja wengi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi tuliookoka tuwe na lugha nzuri. Unajua ukiwa unafanya biashara, yaani watu ukitaka kuwachota kwenye biashara yako, uwe na lugha nzuri. Una jembe, karibisha vizuri. Mama karibu, kaka karibu, nikuhudumie nini? Nahitaji nyanya, nyanya za 500, nyanya zimepanda bei, lakini hakuna shida. Nikikupa tatu si za kutosha? Kesho utapata wateja wanne. Watu watasema kwamba unatumia dawa, waambie unatumia damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Amina. Unayeandika uandike, shika peni vizuri, tunakwenda kujifunza pamoja. Neno la Mungu ni upanga, linanikata mimi, linakukata na wewe, wote tuko katika kujifunza. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Andika kichwa cha somo, tunatazamwa na Mungu mahali popote, au ninatazamwa na Mungu mahali popote, kwamba Mungu anatuangalia, Mungu anatutazama. Tukilala Mungu anatuangalia, tukitembea Mungu anatuangalia, tukifanya biashara Mungu anatuangalia, mahali pa kazi Mungu anatuangalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa nini Mungu anatuangalia? Au kwa nini? Tusome hili somo. Mwenye Biblia anaweza akafungua Zaburi 33. Na imani wote tumeshafika. Zaburi 33 mstari wa 13 hadi wa 15. Nitasoma. Toka mbinguni Bwana huchungulia, huwatazama wanadamu wote pia. Toka mahali pake aketipo huwaangalia wote wakaao duniani. Yeye aiambiaye mioyo yao wote, huzifikiri kazi zao zote. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba toka juu mbinguni Bwana huwachungulia wanadamu, Bwana huwaangalia wanadamu. Hapa kuna maneno mawili, kuwatazama na kuwachungulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua unaweza ukamtazama mtu alafu usiseme kitu chochote, na unaweza ukamwangalia usiseme kitu chochote. Kuna vitu viwili, lakini inategemeana huyo mtu unayemtazama unamtazamaje, unamwangaliaje? Unajua kuna mtu mwingine akikuangalia unaweza ukajikwaa.
Na kuna mwingine akikuangalia unaweza ukatamani aendelee kukutazama, aendelee kukuangalia, aendelee kila wakati kwamba ninapenda fulani au ananitazama, ninapenda fulani au ananiangalia. Lakini sisi Mungu anatutazama, Mungu anatuchungulia. Anapotuchungulia anaangalia toka ndani ya moyo. Sasa ndani ya moyo wewe unaangaliwa na Bwana. Umehifadhi nini ndani ya moyo wako? Kuna nini ndani ya moyo wako? Mungu anatutazama, anatuangalia kutoka juu mbinguni. Unajua sisi wanadamu tumependelewa sana. Mungu wetu ni mwema, anatuchungulia kutoka juu mbinguni. Sasa akifika hapa anaangalia vijana yule na yule hawaongei, huyu na huyu hawasalimiani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nini katikati yetu? Alafu tukitoka barabarani kwamba Bwana Yesu asifiwe, yupi Mungu asifiwe kwa watu, wakati mimi na huyu sisalimiani naye? Hata tukitoka hapo barabarani, hata siku moja, kuna wengine miezi inapita, miezi 6, hatujawahi kushikana mikono, hatujawahi hata kusalimiana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaingia katika nyumba moja, baba yetu ni mmoja, mama yetu ni mmoja, hatusalimiani, hatuongei. Mungu bado anatutazama, Mungu bado anatuchungulia, aone, je, vitu tunavyofanya, je, ni vya maana, vinampendeza yeye aliye juu, vinampendeza yeye Mungu aliye mbinguni? Wapendwa, kuna watu wengine tulikotoka huko, mimi nilikuwa naabudu dhehebu fulani, tukimaliza ibada wote nje, kwa mkono wa Bwana tusalimiane, kwa mkono wa Bwana tusalimiane. Kwa nini waliweka hiyo? Waliweka kwamba watu wawe pamoja, watu wapendane, lakini hapa hakuna. Uongo kweli? Mimi leo nikapita hata mwezi sijashikana mkono na Mariamu, na hata nikisalimiana naye ninaangalia, unajua salamu zimetofautiana. Kuna mwingine anamsalimia hivi, Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Yaani mtu anamkunjia mtu sura, lakini sisi wote baba ni mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo Mungu anapenda sisi tufanye hivyo. Yeye Mungu angekuwa sisi tunapenda mbinguni kwenda kulipia hewa wangekuwa, lakini sisi tumeokoka, yatupasa tusalimiane kwa tabasamu, yatupasa tusalimiane kwa upendo. Bwana Yesu asifiwe. Unamfuata mpendo kama utajisikia raha, nina shida ya kitu fulani, ninatamani kuonana na fulani, ninatamani kukaa na fulani, na wanadhani nikimweleza shida yangu leo itakuwa mambo shwari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatuangalia. Mungu anaangalia watoto wa kanisa hili. Mungu anaangalia wamama. Tunafanyaje? Kuna wamama wengine, unajua leo wanapenda sana kuongea na watoto. Kuna mmoja yeye ananiita, sisi tukiwa tunakula, mama anasema kula haraka, nenda kalale. Ameshamjaa ndani ya kichwa, mtoto akila ni kulala, mtoto anakula kucheza, lakini hutangulizi kusema mwanangu, chakula hiki hapa, tuombe. Hiyo haipo. Lakini ukija kanisani, Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Ni neno yetu tunayosema Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tupo. Mwambie wenzako akupe nafasi kwamba hili neno ni langu ulibaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mahali fulani, kuna mtumishi mmoja alikuwa anahubiri. Kuna mtu akasema, akanyosha mkono, unaposema hapo mama fulani ndio anafanya hivi. Yaani mtumishi hapo umeona vizuri, ni kaka fulani ndio yuko hivyo. Sasa hapa neno ikisha kwamba hili ni la kwangu, sio la fulani. Bwana Yesu asifiwe. Libaki limeze. Kama ni jiwe tena kimbilia kwenda kubaka jiwe kubwa. Kimbilia likugonge, likugonge kwenye utosi, uumie, upone. Bwana Yesu asifiwe sana. Haiwezekani kwamba Mungu anatuangalia alafu anakuta sisi hapa upendo hakuna. Anakuta mtu amejaa chuki. Yaani ukitaka kukorofishana na mpendwa, saizi nimchukue mtoto yote pale nimpige mtoto, ataulizwa nani amekupiga? Taambiwa Stella. Baada ya hapo mzazi wake atanichukia.
Hata Bwana asifiwe itakuwa hakuna. Ni kwa sababu nimempiga mtoto. Kumbe mpiga ni kwake. Kwa nini nimempiga mtoto? Shida ni nini? Inawezekana mtoto nimemkuta anaimba, inawezekana mtoto nimemkuta anatukana, inawezekana mtoto nimemkuta kuna kitu anafanya ambacho ni cha hatari. Wapendwa, upendo uko wapi? Ukiona mtoto amepigwa, jiulize, usikasirike. Lakini hapo ukitaka kukosana na wapendwa, ukimchukua mtoto kumpiga, yaani wewe ni shida, wewe ni matatizo. Hata waizi wanatushinda. Wenzetu waga wanaingia na fimbo. Mtoto akichelewa madrasa inakuwaje? Mlangoni pale anapigwa, mlangoni pale anapigwa na fimbo ya nguvu sana. Akipigwa anaingia, akitoka ataenda kwa mama yake, atamwambia leo nimepigwa, kesho atawahi. Unatakiwa ufike saa 10 kamili, saa 9:30 uko pale. Sasa wale wanatushinda akili, alafu sisi tunasema Bwana Yesu asifiwe, alafu sisi tunafunga. Kwa nini tunafunga? Basi tuache kufunga kwa sababu matendo yetu hayaendani na Mungu, na Mungu akituangalia anaona tumekwisha kupishana naye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna watu wanaimba kwaya hapa, kwenye kwaya kuna shida, kwenye kwaya kuna matatizo, kwenye kwaya kuna viburi. Watu wanaimba wanatufurahisha, lakini utakuta hao hao hawaongei, hao hao wanakasirika. Kwa nini kila siku wimbo wanaanzisha sera? Kwa nini kuimba kila siku aimbe fulani? Kwa nini akisimama fulani watu wanashangilia badala ya kufurahia kwamba kumbe kipaji chetu hata fulani anacho, jina la Bwana libarikiwe. Hiyo haipo. Wapendwa, tupone. Tupone. Kwa sababu wewe unapoimba hapa, ukiimba vizuri, ni sisi AICT watu wote wa baraka, sifa inakuja kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akiimba fulani unakasirika, akicheza inakuwaje? Wapendwa, tupone. Sisi duniani hapa tuko tunasafiri. Tiketi yetu ni kukaa na Mungu vizuri. Tiketi yetu ni kuwa na Mungu, ni kutembea na Mungu. Unajua ukikaa na Mungu, hata mtu anayekufanyia ubaya, wewe yaingilie huku yatokee huku, alafu muombee adui yako. Unajua Mungu aliona mbali, aliposema muombee adui, alijua kwamba sisi hatuwezi, kwa sababu tunatembea na roho ya visasi. Yaani mwenzako akikosea kwa sababu amenifanya hivi, subiri sasa mimi hivi ananiona kwamba mimi ni mlokole, kumbe hajanijua kwamba mimi nilikuwa na kiburi. Sasa Mungu hapendi ukumbuke mambo yaliyopita. Mungu anataka ukumbuke sasa hivi kwamba Bwana amekufanyia nini. Hicho Mungu ndio anachokitaka. Kila mtu akikumbuka mambo yake ya zamani, kuna watu walikuwa makahaba, inakuwaje? Kuna watu walikuwa ni walevi kupindukia, inakuwaje? Lakini Mungu wetu anatuangalia kutoka juu mbinguni, tunafanya mambo gani yanawapendeza? Kuna kitu nikikifanya kinakupendeza wewe, unampendeza jirani yako. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nawapenda sana bodaboda. Bodaboda mpo? Nawapenda sana wanaoendesha bodaboda. Nafikiri kila mtu atabaki anashangaa kwa nini nawapenda. Wakipishana tu wanasalimiana. Bajaji nao wakipishana tu wanasalimiana. Yaani hao hawajaokoka, hapo wanatuzidi akili. Lakini sisi tukipishana nyuma napishana na wewe, shauri yako wewe nani kwangu? Lakini wenzetu hawajaokoka, wanapigiana pili sasa ndio napita bwana na kusalimia, wanasalimiana. Lakini sisi tumeokoka, nitapishana na dada, shauri yake, na tupone kwa jina la Yesu. Yaani Mungu atupone kwa kweli. Ukimwona mwenzako tabasamu, furahi kwamba baba yetu ni mmoja Mwakalinga, kwamba sisi ndio tunakwenda mbinguni. Tukikutana naye tusalimiane, tupendane wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hatusalimiani, yaani tumejaa chuki kuliko upendo. Mimi huwa najiuliza mpaka nashindwa kuelewa.
Yaani kuna watu hatuwasiliani. Unajua wazungu bwana walituletea simu, lakini simu ipotee njia, basi nimpigie hata Haruna. Haruna, Bwana Yesu asifiwe, unaendeleaje? Lakini unapompigia ujue kwamba Haruna ana mke, mimi simaanishi kwamba ninampigia ninampenda kimapenzi. Ushike kwa jina la Yesu. Namsalimia kama ni mpendwa, ni kaka yangu, ni mdogo wangu. Ndio maana mchungaji huwa anakataa akikuta binti nasalimiana na kijana, ni kwa sababu mioyo yetu sio waaminifu. Lakini naruhusiwa kuwasalimiana na mtu, lakini tumekataliwa kwa sababu mioyo yetu tumejaza vitu vingine. Bwana Yesu asifiwe. Wako watu wakina Rebeka wa saizi, wako watu wakina Rebeka wa saizi. Rebeka alikuwa akitulia, anafanya kazi, watu wote walijua kule, vijana walikuwa wanajiveza, mtoto ametulia. Saizi hapa tukimwambia kijiji, chota maji ndoo tatu, peleka kwa mtumishi pale, utanunua mwezi mzima. Lakini Rebeka peke yake alilisha ngamia ngapi? Kumbe Biblia huwa tunasomewa na Mwakalinga, tusubiri arudi. Alisha ngamia ngapi? 100. Wasomaji hatupo. 200. Mia ngapi? Tutamsubiri Mwakalinga aje anatusomeaga Biblia. Ngamia 300. Anabeba maji kichwani. Je, sisi wasaidizi tunaweza? Tutaweza? Lakini Mungu anatuangalia mambo gani tunayoyafanya. Salamu tu hatusalimiani, alafu tukifika hapa tunaimba vizuri. Hii inakuwaje wapendwa? Hii sio nzuri. Tuimbe, tuingie kanisani, tupendane na 100%. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hivyo vitakaa vizuri, na Baba yetu hata anapotuchungulia anasema sasa pale basi anatuongezea magari, anatuongezea baraka. Inawezekana unaomba ununue pikipiki, hujanunua ni kwa sababu umepishana na Mungu. Ukipishana na Mungu umepishana na gari la mshahara. Matendo yetu yako kinyume na Mungu, alafu tunafika kwake tunataka atupe pikipiki. Pikipiki hipi? Wewe ukaibe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, vaa yetu iendane na mambo, iendane na vazi la kirokole. Tembea yetu tutembee kirokole. Bwana Yesu asifiwe. Ongea yetu tuongee vizuri. Yaani kuna mtu unaweza ukaongea hapa mpaka ukasema hivi, kwa nini nimeongea na fulani? Akiulizwa swali mpaka unaanza kujiuliza kwa nini nimemuuliza hili swali fulani. Kwamba kuna mtu mimi nilikuwa nasikia kuna mtu aliuliza kwamba, au inaweza katokea mtu akauliza kwamba kitu fulani nitakipata wapi? Jibu utakalopewa utaona kwamba ningejua nisingeuliza. Wewe unauliza utakipata wapi? Kwani wewe kipofu? Kwani wewe uone? Huyo ameokoka, anatoa zaka, anakwenda mbinguni na yeye, na majirani wanamtambua kwamba huyu anaabudu mule Kibati. Bwana Yesu asifiwe. Midomo yetu sio salama, ndimi zetu sio salama. Muombe Mungu apitishe kaa la moto kwenye mdomo wako. Muombe Mungu uwe na majibu mazuri. Ukiwa na majibu mazuri, kila mtu atakukimbilia. Ukiongea vizuri, kila mtu atakuja kwako. Lakini midomo yetu haijaokoka, ndimi zetu hazijaokoka, ina maneno mabaya, matamshi mabaya, hayampendezi Mungu. Lakini Mungu bado anatutazama, Mungu bado anatuchungulia, Mungu bado anatuangalia matendo tunayoyatenda. Wapendwa, tupone katika Yesu.
Unajua sisi tukiwa na majibu mabaya, hata kizazi cha watoto kinakuwa na maneno mabaya. Ndio maana mtoto ukimuita wewe njoo hapa, akwambia mimi siji, kwani sina tayari. Anajua wewe ndicho hicho kitu ambacho wewe unamjibu. Ukiona mtoto amejibu jibu baya, ile jibu limeanzia nyumbani. Ibada njema inaanzia wapi? Ibada njema inaanzia nyumbani. Kwa hata mtoto kumfuata akiwa na majibu mabaya, ujue hiyo majibu yametoka wapi? Nyumbani. Kuna sehemu moja nilikuwa nimekaa, mtoto mdogo alikuwa na miaka kama miwili mitatu naenda. Mtoto alimpokea yule mama mmoja kwa furaha, ni jirani tu, mama umetoka wapi? Yule mama sasa akamwangalia, nimetoka utotoni. Mtoto alipokea, alafu ikatulia moyoni. Alafu yule mama alikuwa amesahau. Ilipita miaka kama miwili hivi, mtoto ametoka kutembea anarudi, kana miaka 5 4. Mtoto umetoka wapi? Nimetoka utotoni naenda ukubwani. Jibu la miaka 2 mtoto alikuwa nalo ndani ya wapi? Ya moyo. Alitunza hata alienda kumjibu yule aliyejibu. Sasa jiulize ndani ya moyo wako, ukitamka maneno unapanda nini kwa watoto? Kwa sababu mtoto naye kitu unachompandia saizi anaendelea kukua nacho, anaendelea kutembea nacho. Sasa maneno yetu sisi yakoje? Lakini Mungu bado anatuangalia. Mungu wetu ni mwema, anatutazama, anatushangaa. Tukimwomba anatusikia, ila hatupati majibu kwa wakati. Ni kwa sababu sisi hatuendani na Mungu, hatuishi vile Mungu anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe. Wiki iliyopita hiyo, niwape ushuhuda kidogo. Nilipigia simu, ilikuwa saa 12, nilishaamka. Mimi naamka mapema sana, naamka saa 10 au saa 9:30 kila siku. Haiwezekani sisi tuwe tunaamshwa na swala swala. Sisi hatupata tuwaamshe wao. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, ukitaka kuendelea, wahi kuamka, usikose usingizi. Amka, omba, amka, ongea na Baba yako wa mbinguni. Sasa mwingine naamka unawaza leo nitaenda kupiga umbea kwa nani? Leo nitafanyaje? Tena mkikutana mkisha sema Bwana Yesu asifiwe, kinachofuata nini? Panga mipango ya biashara, panga mipango ya maisha. Tuko nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Tuko nyuma ni kwa sababu hatupendani, ni kwa sababu hatushirikiani, ni kwa sababu hatupeani mbinu za kupata pesa. Jana baba aliongea hapa jinsi ya kuongezeka, si ndio? Kwamba mkazae na kuongezeka, na sio na kuongezeka watoto tu, lazima tuongezeke kielimu, kiuchumi, majumba. Bwana Yesu asifiwe. Lazima sisi tuwatawala Bwana, tunashindwaje? Yaani ukifika hapa itakiwa huyu ana nyumba 5, huyu ana nyumba 10, hivyo watu wakija wanatutafuta. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ilikuwa saa 12 asubuhi, najiandaa kwamba niende kazini. Simu nikashangaa mfanyakazi mwenzangu ananipigia, mbona huyu hajawahi kunipigia simu, imekuwaje? Alafu ni Muislamu, anaitwa Amina. Kasema hii inakuwa nini? Saa 12 ananipigia kuna nini? Nikawa nawaza anaumwa au kuna msiba. Akanipigia, baba shikamoo, nikamwambia marahaba. Unakuja msini? Nikamwambia ndio nakuja. Yaani uje nina kitu ambacho nimesema lazima nikupigie. Nikasema shida nini, niambie. Siwezi kukwambia kwenye simu. Nikamwambia kama nimeshaniambia. Hapo kile nipigie simu nataka nini? Ah, nakuharakisha uje uwahi, yaani ukiwahi nitakupokea getini. Nikawa na wasiwasi kuna nini? Nikafika ofisini. Kufika tu ofisini ananiona, nikaona mtu ananikimbilia. Kwanza kwanza nikupokee pochi. Yaani leo mimi na wewe. Hasa moyoni mwangu nikawa nasema, kwani shida nini?
Nikasema sasa dada, njoo hapa nikwambie kitu. Ehe, yaani usiku wa leo umeniponya. Nikaanza moyo wangu ukafanya ta, umeniponya. Walikuja wachawi nyumbani kwangu. Sasa walipokuja wachawi, nikashangaa mimi umenishika mikono, akanivulia nguo. Unaona hapa nimeumia, mimi na alama hapa nimeumia, nakwambia au ni wachawi. Lakini wewe ulipotokeza tu washika mkono, wote wameteketea. Nilikuwa mimi najiona kama mikono yangu inavimba, lakini ulipokuja tu unaniombea, ukaniombea, ukaniombea, nikashangaa mikono sijavimba, ndio kama hivi unavyoniona. Nikamuuliza tu swali, ulikuwa saa ngapi? Ilikuwa saa 9. Nikamwambia, unamwamini Mungu, unampenda Bwana Yesu, basi amini kwamba yeye ndiye aliyekuponya, sio mimi niliyekuponya. Akasema nimeona sura yako wewe, umemshika mkono. Mimi nakwambia humu ndani kuna wachawi, lakini wewe sio mchawi, mimi nakung'ang'ania wewe. Nikasema haya. Alafu dada nikamwambia mimi ni Muislamu lakini nina Biblia, nilendaga kanisani, ingawa kwetu hawajui. Nikamwambia basi wewe muamini Mungu yupo, lakini siku moja uje ufike kanisani kwetu. Yesu asifiwe. Ameona yeye huko, lakini nikamwambia mimi tumshukuru Mungu. Kama kweli umeona hivi, ngoja tueleze zaidi. Tukaenda sehemu moja hivi tukakaa, akaamini, tukaomba, akasema yaani mimi nakuamini wewe. Nikamwambia usiniamini mimi, muamini Mungu muweza wa yote. Yeye peke yake ndiye alishuka akakuponya wewe na wachawi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu akanitia moyo kwamba maombi yana nguvu. Wapendwa, tusiache kuomba. Mungu anakuangalia. Kuna wengine sasa, mimi nimechoka sana, wewe sioni. Wapendwa, tumeokoka kweli, tunalala bila kuomba, hatuijui kesho yetu. Inawezekana Mungu unapolala ndio amekuita. Inawezekana hata unapotembea ukitoka hapa umeitwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Utamwambia nini? Utaeleza nini? Tuwe na maisha ya kuomba. Jitese, yaani jitese. Hakuna kitu chenye nguvu kama maombi ya usiku. Hata kupigiana simu, hatupigiani simu. Mpendwa, amka kuomba, haipo. Lakini ukisikia kwamba fulani ana matatizo, nitakimbia haraka haraka kwa mangi kwenda kununua vocha. Halo, umesikia fulani sasa amepata matatizo. Ushinde kwa jina la Yesu. Nyanyua simu yako, weka vocha, ongea mambo ya maana. Sisi tumeokoka, sisi tumezaliwa upya. Hata mbona kama tumezaliwa upya kwenye vinywa vyetu? Mbona bado hatujazaliwa upya? Ukiona unakasirika, unajua kabisa hutaki kuonekana kanisani. Yaani mchungaji akikuita, bwana hapa umekosea, na waachia kanisa lao. Wakina nani waachie? Wakina nani mwenye kanisa lake? Wakati pumzi ni ya Bwana, tena upole. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mtu amekuita anakuonya, ujue wewe unapendwa, ujue Mungu anajua anapenda wewe ufike mbinguni. Tusipoonyana sisi kwa sisi, malaika watashuka. Ni sisi kwa sisi tunaonyana, ndio tunatengenezana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe ukikaripiwa kidogo unakasirika, unajua hauji kanisani miezi miwili, unaambia nimewachia kanisa lao, lakini Mungu anazidi kuleta watu. Wewe unapokasirika, Mungu anakuacha uendelee na akili zako, uendelee kutumia akili zako, uendelee kutumia fahamu zako, lakini Mungu bado anakuangalia, bado anakutazama. Mungu wetu anatupenda sana. Mungu anapenda tubadilike.
Mungu anapenda sisi kila wakati tu, yaani tuwe na yeye. Hofu yetu sisi iwe ni Mungu.